Ndio huko kwenye hatua za awali. Ni matumaini yangu kwamba wasimamizi kwa maana ya serikali yetu watazitumia fedha hizi kulingana na maelekezo yalivyokuja.
Kwa kuleta mchanga kiasi, na kwa sababu tunajua kwamba nguvu kazi ikisha kuwepo hapa mtakuja kusamanisha nguvu yao, fedha zitabaki. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni shauri tu kwamba kwa sababu tunaanza ni mwanzoni, tunaanza kwenye msingi, swala la ratio ni vyema likazingatiwa sana, na ukizingatia eneo hili sio zuri sana, lina matope mengi, lakini mvua zikinyesha linakuwa sio zuri. Kwa hiyo ratio izingatiwe sana, ili pia hata wakiona mvua ipo ni vyema wakasimama wasijenge, kwa sababu kwa hali kama hii tunaweza tukaingia hasara sana. Na tunazungumza kwa sababu tunaanza kwenye msingi, jengo halijasogea kwamba tunaweza tukashauri kitu kingine zaidi ya hapo, isipokuwa tuombe tu kwamba fedha zisimamiwe vizuri ili ziweze kutosha, ili serikali ya awamu ya sita jue kabisa kwamba tulipeleka mradi fulani lakini umekamilika, umesimamiwa vizuri. Sisi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikutoe wasiwasi. Maagizo ya serikali yanaeleweka na maagizo ya serikali kwa sasa ni mradi wowote ambao umetengewa fedha na fedha zimeshafika usichukue ndani ya miezi 3, tujenge kwa utaratibu ule ule wa madarasa ya Uviko. Kwa hiyo haya ni maelekezo ya serikali. Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiri kwamba anasubiri miezi 6, hiyo haipo. Ni kwa sababu tulikuwa na vikao vingi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ndani ya hizi siku zinazokuja utaona tutakapokuwa tunakimbizana huko. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi kwamba mradi huu lazima ukamilike, kwa sababu malengo ya serikali ni kuleta hela na kutatua changamoto, sio kukaa na pesa au kukaa kwenye eneo moja.